Nikuombee na wewe uombe, alafu uende kule. Mimi kuna siku nilienda kuuliza kazi mahali na nilikuwa sijachukuliwa. Nilipofika kwa geti, askari akaniuliza, "Ehe, wataka nini?" Nikamwambia naingia kazi. "Oh, uliajiriwa hapa?" Ndio. Kafungua nikaingia. Sasa sijui nianze kwa nani. Natafuta mafundi. Mafundi yuko ananiangalia, ananiambia, "Unataka kazi? Ah, kazi pengine uone muhimu." Nikaenda mara moja kwa muhimu. Kamwambia, "Habari ya mkubwa?" Akaniambia, "Karibu, karibu, karibu mzee." Mimi nakanyaga, mimi wasiendaga mahali na huko. Nakanyaga. Maana nishaomba niingie. Nilipofika kwa mwindi akaniambia, "Okay. Tusaidieje baba?" Nikamwambia nimekuja kazi. "Okay, ulichukuliwa uko na fundi gani?" Nikamwambia mimi sijapewa fundi. Na kazi ni vipi? Nikamwambia nimekuja kazi. Mwindi akachanganyikiwa. Akaita fundi mmoja hapo. Alikuwa na kibarua ambao hajui kazi vizuri. Akaniambia enda mfanye na huyu. Tukafanya kibarua wawili. Sema amina. Wewe wacheka kuwa mwoga. When you pray, enda kwa kazi. Ukienda kwa kazi unaanza kazi. Niliombea binti mwingine anaitwa Wambui. Wambui alikuwa ameteswa na mwenzake, ameuzwa kwa wazungu. Ushawahi sikia kitu kama hicho? Yaani wewe ni binti, unauziwa mzungu, pesa inakuliwa na mwingine. Wewe ni wa kutumika tu kama kiatu pande ya chini. Unatumika kama dasta. Akaja akaniambia, maana kwa nini na shida? Unamjua Wambui? Eh? Unamjua Wambui? Unamjua huyu? Alikuwa mwanzo kule tukianza kanisa kule kwa kanyumba kadogo kalijaa watu 10 nikahubiri kule nje. Sikiza nikwambie, prayer break every barrier.
Maombi yanakuja chini ya vizuizi. Ndio maana nimekuja nikwambia omba, utakuja vizuizi vyote ambavyo vinakuzuia kusonga. Maana Mungu wa mbinguni anaposikia maombi kutoka kwako, yeye ni mwaminifu.
Sasa tukaomba na huyo binti. Huyo binti saa hii ni tajiri sana. She is a rich lady. Ile kutumiwa alikuwa anatumiwa vibaya kukaisha. Mungu akamfungulia mlango wa kazi. Nilimwambia Mungu amesema kesho saa 4 utakuwa kazini. Na aliniuliza basi nitaenda kazi pale. Nikamwambia Mungu amesema utakuwa kazini kesho saa 4. Akaniuliza wapi? Nikamwambia sijui. Mungu.